Serikali inapokuwa na tabia na mwenendo wa kupuuza washauri wema, serikali inapokuwa na mazoea ya kupuuza wawakilishi wa wananchi, serikali inapokuwa na tabia ya kupuuza kabisa ushauri wa wataalamu, ikabaki na jukumu moja tu la kutekeleza maagizo na amri za rais peke yake, tutapata matatizo makubwa sana. Na yasema haya katika muktadha wa ajali iliyotokea leo ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika ziwa Victoria. Ushahidi unaonyesha wazi kwamba watu wengi wema wamekuwa wameishauri serikali kwa muda mrefu ichukue hatua kutengeneza kivuko, kukarabati, hata ikibidi kununua kipya. Haikusikiliza. Mbunge ameshauri bungeni, hakusikilizwa. Na haya yanatokea leo. Tumepoteza watu zaidi ya 150 wanaokadiriwa kuwa kiasi hicho, kwa sababu tuna taarifa rasmi. Miaka 22 baada ya MV Bukoba kuzama katika ziwa hilo hilo na kuua watu zaidi ya 1000 kwa sababu hizo hizo za ubovu wa kivuko, ubovu wa meli na kujaza kuliko uwezo wa kifaa kinachohusika. Tunasikitika sana kama Watanzania, na Chadema kanda Victoria tunawapa pole sana ndugu zetu waliopoteza ndugu zao, na tunawahimiza wanaoendelea kushiriki hiyo shughuli ya uokoaji watusaidie kunusuru wachache watakao kuwa bado wako hai, lakini hata kama si wote watakao kuwa hai, basi miili yao ipatikane waweze kuzikwa kwa heshima. Lakini tuchukue pia nafasi hii kuiambia serikali, kimsingi sio kuiomba, ni kuiambia serikali isikilize wataalam, isikilize washauri, isikilize wawakilishi wananchi. Watendaji wa serikali, acheni tabia za kupuuza watu wanapozungumza mambo ya msingi yanayolenga kuokoa uhai wa watu wetu. Tumekuwa na serikali isiyojali kabisa maisha ya watu, lakini inajali mbwembwe kwenye kuzindua miradi, inakosa umakini katika kutetea uhai wa wananchi wetu. Ni tukio la bahati mbaya sana kwamba wenzetu zaidi ya 150 wameondoka, lakini pia ni tukio la uzembe ambao umesababishwa na kiburi cha walio katika nafasi ambazo zingeweza kusaidia kuokoa maisha haya. Poleni ndugu zangu, tuendelee kushirikiana kusaidia kuokoa watakaokuwa bado wako hai na kuilaza mahali pema miili ya wale ambao wametangulia mbele ya haki. Asanteni sana.